Kulingana na matokeo ambayo wameyapata.
Brother, mimi sasa hivi niko vice versa. Hii dabi kwanza mimi naitoa 50-50 by the way. Na kuitoa 50-50 ni kwa sababu na appreciate uwezo wa Yanga sana kwa sababu amedominate dabi mara nyingi zaidi dhidi ya Simba. Alikuwa anajaribu kuangalia takwimu tangu Yanga amezaliwa, Simba amezaliwa, Yanga amemfunga Simba mara nyingi of course. In terms of goals Yanga bado yuko juu, in terms of clean sheet Yanga bado yuko juu na mambo kama hayo. Lakini dabi ina mambo mengi sana. Na ukiacha mambo ya nje ya uwanja, Simba alivyofungwa au alivyokuwa anafungwa na Yanga misimu kadhaa nyuma, hakuwa na kikosi kama hiki. Wewe imagine msimu uliopita Simba ana Freddy Kublan, ana Pau Mari Jobe, sijui unanielewa vizuri. Wachezaji aliokuwa nao kina Enonga, watu walikuwa wanajivunjaga tu huko nyuma. Hapa juzi tu tunaona Simba ametwist tu kidogo, Kamara ameingia tu mechi yake ya pili ya dabi kama sikosei, ilikuwa of course ni mechi yake ya kwanza ya dabi, anaingia tu vupo anakutana na Yanga, anaenda kupanchi mpira ambao ulikuwa unatoka, sio? Anarudisha, Kevin Kijila anafanyaje? Anajifunga. Lakini hapo unaweza ukasemaje? Ni kwamba Simba ndo alitakata kwenye ule mchezo kuanzia dakika ya 7. Leonel Christian Ateba anapigiwa very penetration pass na Joshua Budo Mutale. Yeye ilikuwa tu kazi ndogo tu kupress, akataka kutia udamu damu akafika Diarra, sio? Lakini ukiangalia ilikuwa ni Simba mpya kabisa, wametoka Ismailia kwenye kambi yao pre-season ile. Fadlu Davids bado hajajua wachezaji wake na mambo kama hayo. Anakutana kwenye dabi, Kamara ni mchezaji mpya. Ukaona namna ambavyo aling'ata meno na akacheza mpira mzuri sana. Sasa we imagine Simba hii imefika finali ya Confederation. Iko top 5 ya vilabu bora Afrika kwa sasa. Wachezaji wana deserve kucheza idabi kwa ukubwa wao, wana deserve kucheza idabi kwa heshima. Sio kwamba anaenda kucheza idabi kwamba kuitupa tu, Yanga ameshatawala sio na nini. Mimi nilikuwa nategemea mashabiki wa Simba na wanachama hii mechi ndo wangeitaka kuliko mechi zote. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ameongeza wachezaji wazuri. Mtu una Elie Mpanzu. Yanga wanamtaka leo kesho. Si wanamtaka kwani juzi juzi ulikuwa usikie ndugu yangu?
Tetesi zipo ndio.
Si zipo kwamba anaenda Yanga si nini na nini. Kwa nini wanamtaka? One of the best player kwenye ligi yetu. Kuwa na mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, it's a grace, ni baraka sana. Lakini yuko Simba pale, si ndio? Kibu alipata majeraha mechi yake dhidi ya Al Masry kule ugenini, Suez Canal. Amepona. Mara baada ya kupona hajarejea kwenye ubora wake. Ameonekana dhidi ya Ken Gold, alipiga miti ile pale. Ile miti anaopiga, unasikia vizuri? Ile miti aliyokuwa anapiga, alikuwa afanya majaribio baba.
Kwa ajili ya mechi ijayo.
Diarra sana mwangalia mbali.
Na kashai kumfunga magoli kama
Alishawahi kumfunga, alimpiga mbali mno. Na akasema yule
kwa kusema hivyo maana yake unawapa nafasi kubwa Simba kushinda kwenye mechi ijayo.
si wapi nafasi kubwa sana Simba. Nasema game inaenda kuchezwa kiume kwa sababu Yanga wana wachezaji wazuri sana, Simba wana wachezaji wazuri sana. Nikija kuangalia eneo la goalkeeping, Kamara ndo tayari Golden Gloves ile pale inamuhusu, hauna bisha bwana.
Sahihi.
Kweli uongo?
Sahihi. Kwa sababu Diarra hajacheza.
Diarra leo hajacheza na tayari ashamwachia Kamara ile pale anaondoka nayo na ana saves nyingi, sio? Na ukikompare sasa ubora wa Diarra na Kamara unaona the same sasa hizi wanaendana. Footwork ni masweeper wote wale pale, ile one versus one situation kupunch, wote wana huo uwezo ingawa kila mmoja ana mapungufu yake. Tukija kwa eneo la mabeki, kwa Yanga nawapa credit mabeki wao of course. Hawezi ukawa unazungumza mpira bila kumsifia Job. Best, wanamuita big brain defender. To me Job one of the best na ndio beki bora msimu. Lakini akicheza na pacha yake na Hamza, Hamza amedrop kidogo msimu huu. Kwa hiyo unaweza kusema Hamza kwa ubora aliokuwa nao, nani ilikuwa Baka amedrop. Lakini Hamza kwa ubora wake aliokuwa nao, kama angekuwa na mwendelezo mzuri, angemchallenge Dickson Job msimu huu. Kwa hiyo ukiangalia eneo la ma center back, Simba wana ma center back wazuri, Chamou Karaboue, Shemalon, Hamza. Ma full back. Hakuna ma full back, hakuna full back anayemfikia Shomari Kapombe. Hakuna kwenye ligi yetu hii. Hakuna anayemfikia Zimbwe Mohamed Hussein. Kusanya wote ambao unawajua ndugu yangu. Wako pale Simba, si ndio? Kwa viungo wakabaji. Nani anafikia Kagoma kwa sasa?
Hakuna. Hakuna.
Wewe si unakiri hilo? Kwa hiyo Kagoma yuko pale, alafu yuko Fabrice Ngoma ambaye ameshafika finali kuchukua ubingwa wenyewe. So alafu kule kuna Mpanzu, kule kuna Kibu, kule kuna Jincha za Huamba ndio MVP kwangu mimi kwa sasa. Kuna Mukwala, kuna Kobe Ateba. Simba wanaingiaje kinyonge, wana timu. Yanga wana wachezaji sasa hivi, lakini kwenye dabi sitamuona Chama king'ara. Yaani sitamuona Chama kishine. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini?
Chama hapendi migongano. Simba wana watu wa kugonga. Nikwambia wa kugonga nani? Wa kugonga nyoka.
Ya nani?
Si Kagoma.
Kagoma.
Chama kigusa nge. Chama kigusa nge.
Sawa,
Sasa Chama sikia vizuri. Chama kigusa kidogo Kagoma amefika ameingia uvunguni. Vup. Sasa ile akifika akipindua stuli za Chama mara mbili, Chama anatolewa nje. Sasa Chama akitoka ndo mpishi wa Yanga Afrika. Anabaki Pacome ndani. Kagoma anahangaika na nani tena? Anahangaika na nani? Pacome.
Anahangaika naye. Yaani Simba hii mechi wanaimaliza kimkakati.
Sawa sawa. Tumeona hii ni kama mechi ya mwisho.
Haujamaliza bro?
Hii ni kama swala la mwisho, swala la mwisho. Hii ni kama mechi ya mwisho kwenye ligi.
Ah, swala mwisho.
Tushajua wanaoshuka na ambao wanaenda kucheza playoff. Kuna timu ambazo zinapanda daraja msimu ujao. Unavyoona kwa kasi ligi ilivyoisha na kasi ambayo ligi inaweza kaja kuanza kwa msimu ujao, unawapa ushauri gani timu ambazo zinapanda daraja, labda Stendi ambayo inacheza playoff au Mbeya City ambayo tayari kashapanda?
Wale waje kwenye ligi wakiwa wameshiba. Huo ndio ushauri yangu, sababu ligi sio lele mama. Nani alitegemea Super Nkuru kumbe angeshuka Kagera Sugar? Hii ambayo inawasumbuaga Simba na Yanga hii. Wauza senene, sio wameshuka hawa bana.
Kweli kweli.
Kuna mtu alishategemea kwamba Mtibwa angeshuka, Mtibwa Sugar ya vipaji. Na timu gani iliyozalisha wachezaji na kuuza wachezaji wengi kama Mtibwa Sugar? Lakini wameshuka, sio wamerejea.
Mtibwa hakuna.
So ligi inayokuja inaweza ikawa bora zaidi kuliko hii kwanza, kwa sababu kwanza uchaguzi unafanyika wa TFF. Uchaguzi wa TFF.
Unakuja mwezi wa 8.
Alafu hapa katikati watu walitingisha meza yenye vinywaji vya bei ghali sana. Kuna watu walitikisa
Kina nani hao?
Yanga Afrika. Yanga walitikisa vinywaji vya bilioni 20 bro. Wewe imagine kwenye meza pale kuna vitu vimewekwa alafu watu wametingisha. Kwa hiyo bodi ya ligi watakaoenda watakuwa very serious. Hawatakubali kuendeshwa na hizi vilabu. Hawatakubali kusikia kelele za huko nyuma. Kama Yanga wametegemea hela zao zote zinakatwa, walipiwa wachezaji, sijui ada wa mwisho, sijui leseni, sijui na nini, hawa muhimu talipa wenyewe. Watu wameshakasirika. Kwa hiyo ligi itakuwa hivi imesimama. Kwanza wale watakaa kwenye bodi ya ligi pale watu wako strong. TFF Karia ameshatikiswa. Najua Karia anaenda kuchukua tena bwana. Endorsement zote amebeba.
Ni 100% hiyo.
Endorsement kachukua zote, sasa wewe unategemea nini? Wewe usikia watu wanalalamika wanalialia kule. Karia tayari rais. Karia alipotikiswa, Karia ni kama pia meza ya vinywaji. Imetikiswa ile. Yanga wametuma watu wao sasa hizi wamefika karibia 4 hadi 5 wanaenda kutafuta nafasi ya kumtoa Karia. Wewe unafika Karia haoni hilo?
Wale wametumwa na Yanga wale.
Sasa wametoka wapi? Si ni Yanga? Wametoka Yanga. Shija Yanga. Nikutajie wote.
Msolo,
Msolo wa Yanga alikuwa mwenyekiti. Kuna jamaa Alimaye Tembele tena.
Ali Mayai,
Alafu kuna jamaa moja tu Himba.
Yanga pia.
Mustafa Himba engineer, Yanga kabisa. Kwa hiyo ukiona hivyo Karia akichungulia, mbona wote wametumwa kunifanya mashambulizi, wananifanyia pressing. Kwa hiyo Karia akishinda anajua kabisa, hawa lazima nifuate sheria na kanuni kuongoza TFF. Hakuna kufeva, hakuna mdhamini 7, mdhamini kudhamini vilabu 8 saa hizi. Katika ajenda ambayo inaenda kufuta ni hiyo. Chukueni maneno yangu atawasaidia mbele ya safari.
Kwa GSM msimu ujao atadhamini Yanga tu.
Yaani GSM atangolewa. Mbona unaangalia sana? Unaumia? Anangolewa. Anangolewa. Yaani sasa hivi anaenda kungolewa yule. Kwamba bwana wewe utabaki tu na Yanga Afrika. Tumeshasikia kelele nyingi, tumeona mmetingisha meza ya vinywaji vikali vya hela nyingi. Kwa hiyo sasa nyinyi bakini huko haki bin haki. Hakuna sasa hivi kusema bwana hekima, busara, busara no, hekima no. Sasa hivi tusimame kwenye haki bin haki. Wewe unafikiri nani atalia? Wewe nakwambia msimu ujao utatafuta friji bovu wewe.
Basi asante sana.
Asante.